Naamini kwamba rais wetu hivi karibuni anakuja kulia pamoja nasi kwa sababu ya mwenda zake kiongozi wetu Cyrus Jirongo. Naamini kwamba ni kiongozi ambaye alipenda amani. Zaidi ya yote, tunaomba viongozi ambao watakuja mahali pale, tunaomba amani na utulivu.
Mimi nataka niambie viongozi ambao watakuja kwa hiyo mazishi ya Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Mheshimiwa Jirongo hakuwa mheshimiwa furugu. Sisi tunakaribisha mheshimiwa na rais wetu kuja na nguvu, tunakukaribisha ujisikie uko sawa sawa. Hata bila hiyo askari wako, sisi tumekuwa askari wako wa kutosha, si ndio?
Kwa hiyo sisi tunaunga mkono serikali na yale yote na mikakati ambayo wameweka pamoja kuhakikisha kwamba kifo cha Mheshimiwa Jirongo hakitiwi siasa. Serikali ifanye uchunguzi na sisi kama Wanalugari tunangojea matokeo ya uchunguzi wa serikali.
Na tunashukuru kwa sababu mbunge wetu Nabii anatembea chini ya baba yetu Ruto, ambaye tunamtarajia pale kwa Jirongo, kwa marehemu Jirongo, akuje ground, kwa sababu yeye alisema kwamba bottom up, akuje kwa ground aone yale yako kwa ground.
Kwa hivyo mimi mwenyewe nitaona kwamba Waluhya wote wako pamoja, waongee na William Ruto, tuingie mlango wa mbele ndio tupate haki yetu kama Waluhya.
Matanga mazuri, watu wasikuje hapa kutuletea aibu. Sisi tutaki watu wa matusi wakuje hapa kufanya sisi wakati tunaomboleza na wao wafanye kiwanja ya siasa. Tunataka rais wetu William Samoei Ruto aje aomboleze na sisi na ashikilie familia ya Cyrus Jirongo.